E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, hii ndio sehemu pekee ambapo unapata zile kari zote ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Yes, hii ni sehemu ambapo unapata burudani ya moyo na nafsi. Yaani kama umetulia zako sehemu unasikiliza, basi unakuwa unapata burudani ambayo moyo unahitaji, au sio? Lakini kabla tujaendelea, hebu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza utabonyeza alama ya kengele hiyo. Baada ya hapo utakuwa tayari kabisa umesha turn on all notifications na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya. Bwana, ni mimi siko peke yangu leo, kama kawaida nipo na mwenzangu
Tino John D. Dag Dura Mnyama.
Bwana, kama kawaida bwana, stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani asubuhi ya leo ni stori kutoka kule kule bana Usafini.
Fini.
Tunaongelea kutoka WCB Wasafi ambapo leo tupo na dada wa Diamond Platnumz hapa, namzungumzia Queen Darleen.
CB. Darlene, First Lady wa Wasafi.
Huyu ni first lady wa Wasafi. Bwana, kama ilivyo ada, tunafahamu kwamba hii ni familia ambayo mara nyingi matukio yao huwa design fulani hivi kama yanakuwa ni mengi sana, kwamba yani kuanzia wao kama wao kupitia kwenye kazi zao, lakini pia maisha binafsi, kwa maana ya maisha ya familia na ndoa. Sasa stori kubwa ambayo nakusogezea hapa ilikuwa ni story inayomhusu Queen Darleen bwana, design fulani hivi kama yani design fulani hivi kama yes sasa hivi na
Hapo ni masaa 9 tu, unajua ni masaa 9 toka hii issue ichukue nafasi kwenye social media, ni masaa 9. Lakini cha ajabu ni kwamba hata yeye hakutaka kuikalisha sana. Yaani baada ya muda kadhaa tu alipoona kwamba mbona kama kitu kimewaka, yeye akairukia juu kwa juu, yani kitu ti, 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 ti.
Kitu kimewaka hivi juu juu kwa juu.
Alafu sasa hivi waambia wote tukaa hola.
Bwana, story kubwa iliyokuwepo ilikuwa inasemekana na watu wakathibitisha kabisa kwamba Queen Darleen bwana ameachana na mume wake Isaac Mtoro.
Sana mume wake aka Isaka.
Isaka, anaitwa Isaka bana. Bana, ni habari ambazo wengi zilitusikitisha, tukasikitika kwamba jamani, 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 na mahaba yote yale hivi, unakumbuka, unajua mahaba aliyokuwa anaonyesha Queen Darleen kwa mume wake, mpaka watu wakaanza kusema kwamba yani design fulani kama wanatamani kujifunza kutoka kwake.
Inahuzunisha sana. Kulikoni tena? Alafu juzi
Yani jinsi ambavyo alivyokuwa na akimtreat mume wake, ukaribu ule design fulani kama
Yani ukaribu ule. Yani na tena kingine juzi tu juzi kama sio siku 3 zilizokuwa zimepita, alikuwa ameposti kipande kidogo cha clip akijiita kwamba yeye ni sukari wa Isaka.
Saka.
Sasa yani kawaje?
Alafu leo kulikoni tena?
Afu yani design kama watu wanatia ma ex kwenye yale mapicha, ma ex, ma ex kwamba tayari washabwagana.
Picha manini yashabagua. Na hii sasa ikaja ikazidi kuchombezwa zaidi na posti zake Queen Darleen kupitia kwa wake wa Instagram kwenye ile Insta story aliposti maneno fulani hivi ambayo yakaanza kulikoni, maana kuna posti fulani aliposti ambayo ilikuwa imeandikwa, ilikuwa inasomeka kwamba usikubali kupokea kila ushauri wa rafiki zako kuhusu mkeo.
Okay. Insta story.
Wanaweza kukushauri mkeo asivae nguo za kubana, ukajua ni jambo la heri, kumbe wanapata tabu sana wakati wa kumvua. Unaona?
We.
Unaona?
Maneno mazito hayo.
Yaani mazito sana yani.
Wanapata tabu sana wakati.
Wakati wa kumvua mkeo huyo, yani inamaanisha kwamba unajua kwamba yani usipende sana kwa sababu watu yani kwa tafsiri moja kwa moja ilikuwa design fulani hivi kama kuna maneno ambayo mume wake analetewa, anapewa kumhusu yeye, alafu na yeye akaanza kuyaamini kwamba unaweza kukuta msichana kushauri kwamba kwa hivyo kwamba mkeo bana, hebu asiwe anavaa nguo za kubana sana, kumbe mazingira anayokutana na mke wako huyo huyo yanawapa watu wakati, yani wao wanapata wakati mgumu kumvua kwa sababu nguo zinakuwa zimembana.
Sasa hii inamaanisha nini? Isaka anapewa.
Kwa hiyo anamshauri yale avae nguo nyepesi ili iwe rahisi.
Sema kuna watu wana visokoro kwinyi, unajua, kwa sababu si kitu ambacho of course ni kizuri kwa namna moja au namna nyingine.
Ikikutana
Watu wakishapendana waacheni watu waenjoy maisha.
Bwana, hii ndio ilikuwa story kubwa sasa. Sasa of course sisi kama kazi yetu ilivyo kawaida hapa, mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ni kuhakikisha kwamba tunaingia mzigoni kwenda kusakanyua sakanyua tupate ukweli tuweze kufikishia mezani kwamba je, kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na hili. Sasa baada ya kuwa story imekuwa kubwa sana, tukaamua kuingia mzigoni sasa, tukajaribu kutafuta watu wa karibu wa familia ya Queen Darleen ili kuweza kuthibitisha jambo kwamba je, jambo hili la yeye kuachana na mume wake ambaye ni mzazi mwenzake, ndo kwanza wamepata mtoto wa kwanza hata mwaka hujaisha, kwamba je, kuna ukweli wowote kwamba wameachana?
Yeah. Ndio, ni kweli.
Lakini baada ya kwenda ndani ndani zaidi, mwisho wa siku ikaja ikathibitika na Queen Darleen mwenyewe akaja akathibitisha kwamba akasema yani tutasubiri sana.
Thibitisha. Sema mama anapambana. Unajua ilikuwa ni kitu ambacho of course kilianza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye social media, kwa sababu watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Queen Darleen hichi kitu kingemtokea. So unajua kwamba aliingilia ndoa ya watu, Aliingilia ndoa ya watu, so waliamini kwamba hichi kitu Queen Darleen naye akiwa kama mwanamke kitamtokea tu siku moja.
Yeah.
Sasa baada ya ile post kuanza kuzagaa kwenye mitandao, unaelewa vizuri, kulikuwa na pande hizo mbili.
Yeah.
Pande moja ilikuwa ni kwa yule mke wa zamani wa Isiaka ambaye sasa hivi inasemekana naye pia amepata mwanaume mwingine na akampa ujauzito hapa mjini bwana. Lakini pande nyingine ilikuwa ni upande wa mashabiki au fans wa Queen Darleen ambao walikuwa wakiendelea kubisha kweli kuhusiana na hiyo taarifa. Wanasema kwamba wale upande wengine wanasema kwamba inawezekana wakawa wanazuga kwa sababu swala la mali kati ya Isiaka na mke wake wa zamani bado halijafikia kwenye mwafaka. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana wanazuga kama wanaachana ili kusudi wampige kizinga yule mwanamke na asipate kitu chochote kwenye sehemu ya mali za Isiaka ambazo yeye na Isiaka walizivuna kipindi cha nyuma. Lakini Queen Darleen akaona hapana.
Yeah.
Hapana, yani baada tu kupata ubuyu kwamba unaenea kwenye Insta page na social network zingine, akaamua kuja na akasema kwamba tutangoja sana.
Sana.
Yani tutangoja sana. Yani yeye ndio sukari ya Isiaka. Yani Isiaka aende kushoto, aende kulia, magharibi, mashariki, left, right, yani yeye ndio kashika hatamu.
Ndo atabaki sana. Na watu wengine walienda mbali zaidi na kusema pengine, unajua hili story iliibuka juzi kati hapa ya Diamond kuonekana kama babake mzazi ni Nyange ya, kwa hiyo wakaletisha kabisa kwamba upande wa Queen Darleen hamna undugu tena.
Okay, kwa hiyo kwamba dada kosite.
Kwa hiyo kaanza kwamba pengine Isiaka bwana alikubali kumuoa Queen Darleen akijua kamuoa dada wa star. Sasa baada ya kuona kwamba kumbe tena sio dada yake, hamna undugu tena, akasema sasa kumbe sio
Okay. Kwamba yeye sio Nyange. Yeah. Yani aite Queen Darleen Nyange.
Queen Darleen sio Nyange. Akasema hii sasa kumbe nimeoa tu watu wa si bwana tukaoni sasa kwa sasa hizo ni story za chini, story za chini ambazo pengine
Yeah. Isiaka jamani, kama nilikuwa nawaza nilikuwa nakosea. Kwa hiyo ina maana kwamba endapo ili issue ingekuwa ni kweli, kwa Queen Darleen alikuwa amekosa kaka, amekosa mume.
amekosa mume. Pigo kubwa sana, huzuni. Ni huzuni, ni huzuni kwa kweli.
Tena si ya kitoto, si ya kitoto. Sema angehamia tu familia ya Nyange au unasemaje?
Familia Nyange naye. Yeah, of course, maana sasa hivi kila mmoja kina Juma Lokole kina nani wote sasa hivi wanajiita Nyange.
Wote ni Nyange.
Kwa hiyo yani anapoenda bosi
Juma Lokole. Unajua naye Juma Lokole alikuwa ni mtu kabla ya Queen Darleen kuweza kuthibitisha au kuthibitisha kwamba hii taarifa si ya ukweli, yaani kukanusha.
kukanusha.
Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza kukanusha. Yaani alisema kwamba mapenzi bado yako shata shata, mapenzi moto moto.
Yeah. Yako shata shata. Lakini unajua swala hili pia unajua inaweza ikawa hivi, sababu itakumbua kwamba hata zile tetesi za mwanzo za Msizwa kuachana na Esma Platnumz zilianzaga hivi hivi.
Ndio. Zilianza hivi.
Zilianza hivi hivi, tulikuwa tunasikia tetesi hizo kwamba oh, mara sio amezenguana au nini, Esma akawa anakanusha, ukipigia Msizwa naye anakataa zile siku mwanzo mwanzo, wakiwa naamini kwamba pengine watayapa muda watampa muda nafasi ili uweze kufikia maamuzi, lakini mwisho wa siku ikawa kama ilivyokuwa na wakaja ikatokea. Kwa hiyo hebu tuliache hapo, lakini naamini kabisa kwamba muda si mrefu, I mean in short time tutakuja kukupa uhakika, ukweli utafahamika tu kama wameshatibu, tutajua tunatakufikishia hapa.
Pata ukweli. Wasiachane bwana.
Bwana, nini maoni yako wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn On all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Nilikuwa na
Tino the Dragon D Dark Dula mnyama mzee wa mafikunyofu.
Mpaka wakati mwingine, chao.